Jambo na karibu World Sport 14, tuangazie matokeo ya mchezo wa soka katika ligi mbalimbali duniani kwa siku ya jana. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ilikuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza, Singida Black Stars wakiwa nyumbani kwenye dimba la Airtel wamekubali kipigo hevi toka kwa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Mshambuliaji wa Yanga Prince Dube alianza kuwanyanyua mashabiki wao uwanjani hapo kunako dakika 39 kwa kuifungia timu yake goli la uongozi katika mchezo huo. Dakika ya pili ya nyongeza kwenye kipindi cha kwanza, Mganda Allan Okello aliongeza machungu kwa Chui Weusi baada ya kuwafunga goli la pili kwa mkwaju wa penalti. Kalamu ya magoli kwa klabu ya Yanga ilihitimishwa na Mudathir Yahya katika dakika ya 54 kwa kufunga goli la tatu katika mchezo huo. Hadi dakika 90 zinakamilika uwanjani hapo, Yanga 3 na wenyeji Singida Black Stars 0. Na katika mchezo wa pili kwenye nyasi za dimba la Sokoine jijini Mbeya, maafande wa Tanzania Prisons wakiwa wenyeji wamelazimishwa sare tasa na matajiri wa Chamazi, klabu ya Azam. Huko England kunako EPL kulikuwa na mchezo mmoja, Tottenham akiwa nyumbani amekubali kichapo cha goli 3-1 dhidi ya Crystal Palace kwenye dimba la Tottenham Hotspur jijini London. Dominic Solanke aliwatanguza Tottenham kwa kuwapatia goli la uongozi katika dakika 34 na Crystal Palace walikataa uteja kupitia Ismaila Sarr aliyefunga goli la kwanza na la mwisho katika dakika 40 na 47 katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza, na Jorgen Strand aliyefunga goli la pili kwenye dakika ya kwanza ya nyongeza baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kumalizika. Tumalizie nchini Ufaransa ambapo kulikuwa na mchezo mmoja wa robo fainali ya Coupe de France. Wenyeji Lyon walitolewa na Lens kwa goli 4-5 katika mikwaju ya penalti kwenye nyasi za dimba la Groupama. Ni hayo tu kwa sasa, tafadhali endelea kufuatilia World Sports 14. Kwa heri.